Mahubiri kichwa chake kinasema kesho sio yako. Tuombe. Baba na Mungu mwema, jua linapokwenda kuzama, neno lako tafadhali lizame ndani ya mioyo ya watu wako. Nena nasi Baba, kama alivyosema Samuel zamani, nena mtumishi wako anakusikia. Nasi tunasema nena, maana tunakusikia. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kesho sio yako. Luka 12 mstari wa 16. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, halafu nijenge nyingine kubwa zaidi. Na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Bado ni safi. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Ule, unywe, ufurahi. Taarifa ambayo inakuja katika mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Sikiliza, ujumbe ni huu. Ndivyo ilivyo mtu wa Mtwara ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Ndivyo ilivyo. Kwa msikilizaji wa makambi ya mwaka 2023, ajiwekeaye akiba nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Kisa kingine, geuza, nenda sura ya 13. Huyu shamba limestawi, limekubali. Hili shamba lingine tunaloliendea sasa halizai. Yaani hayafanani kabisa. Wazungu wangesema contrast. Hili limezaa mpaka jamaa anachanganyikiwa. Hili lingine tunalosoma habari zake hakuna chochote. Mstari wa 6, Luka 13. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katikati ya shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake. Limezaa sana. Biblia yako inasemaje? Asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate. Mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema. La usipozaa, namna gani? La usipozaa ukate. Bwana, naomba niupalilie na niutilie samadi, ili mwakani ukirudi tena kama utakuwa umezaa vema, well, katika Biblia ya Kiingereza. Lakini kama ukirudi ukakuta bado uko vile vile, Bwana, sitaomba tena, nitauacha ukate. Yule mtu wa kwanza Biblia ilimuita mpumbavu. Na ogopa Biblia ikikupa kisifa. Ukisikia Biblia inasema Zakayo alikuwa mtu mfupi, yatosha uelewe alikuwa mfupi hasa. Sasa Ogopa akisema Mungu, Mungu, sio wanadamu. Akamwambia yule mtu, mpumbavu wewe. Mpumbavu ina maana ni mpumbavu kweli. Mtu mmoja alikuwa amestawisha shamba lake, akaenda likiwa limekuwa tayari kuvuna, akawa anatembea. Alipofika shambani mwake akawa anaangalia, anaangalia mpaka huko, anaangalia mpaka huko. Kumbuka Biblia inasema tajiri. Kwa hiyo huhitaji kuambiwa alikuwa na eka nyingi. Tajiri sawasawa na hekari nyingi. Yaani kila kitu mpaka Biblia ikuandikie. Kwani wewe huwezi kujiongeza? Kwa hivyo anatembea, anatembea kwa macho tu, wala atembei mpaka afike mwisho. Anaona hilo kule limestawi, anaangalia hivi kule limestawi, akaangalia hivi kule limestawi. Niruhusu nimuone huyu mtu akitembea, niruhusu nimsikie akijisemea mwenyewe akisema, wow, hey, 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 mwaka huu ni mwaka huu, angalia mavuno yote haya. Alafu anasema yote haya. Ajabu hasemi hata wanani watamsaidia kuvuna, maana tajiri atapata watu. Anasema kama ni shamba kukubali mwaka huu, shamba hili limekubali, neema imenifikia. Wanasema kuna mambo mawili yanamfanya mtu aseme peke yake. Pakiwa na jambo lenye huzuni, kama unielewe, mtembelee aliyefiwa na nakuombea isiwe ni wewe. Inamuumiza. Na unamsikia akisema, siamini. Yaani fulani amekufa, ndugu yangu kabisa, au mume wangu au mke wangu. Hapo anaongea mwenyewe, maana limemuumiza sana. Lakini lingine linalofanya watu waongee peke yao ni lile la kusema wow, nimefanikiwa. Yaani ningekuwa naongea na wanafunzi ningesema wow, nimetoka division 1. Anasema wow, yani hey, angalia mafanikio haya. Yaani anajisemea mwenyewe. Ninaanza kuwafahamu watu wawili waliojisemea wenyewe. Wako wengi zaidi, leo nawataja wawili tu. Huyu ambaye shamba limekubali, lakini mwingine ni yule kijana mwana mpotevu ambaye alipojikuta yuko peke yake na jirani zake ni nguruwe, akaona ya kwamba ajihubiri mwenyewe, maana hana mwingine wa kumhubiri. Anza kusema nyumbani mwa baba yangu. I say, wale jamaa wanakula tena ni wafanyakazi, houseboy, mouse girl, mpaka wanamwaga chakula alo. Mimi nateseka hapa. Hivi kweli na akili nzuri kweli? Yaani mimi niteseke hapa? Kule kule wanakula tena wafanyakazi, watumishi, sio mimi. Mimi nakuwa mjinga mjinga tu, ujinga sitaki tena. Ninakwenda kwa baba yangu. Haleluya. Ninakwenda kwa baba. Tamani ningekuwa nahubiri habari ya mwana mpotevu. Ninakwenda kwa baba, ninarudi nyumbani. Huyo naye alijisemea. Lakini huyu anajisemea kwa sababu shamba limekubali. Huyu anajisemea kwa sababu amepandishwa cheo. Huyu anajisemea kwa sababu mshahara umepandishwa mpaka anachanganyikiwa. Ndio, huyu anajisemea kwa sababu biashara imekubali. Kwa nini uone shamba tu? Hii shamba limetolewa tu kama mfano wa mafanikio ya uchumi. Yaani unaangalia biashara imekubali, watu wanakuja mpaka unashindwa kuwahudumia. Unaangalia lile banda lako la kuku, yani vinalia tu na havifi. Na hivyo ninaelewa anachomaanisha huyu bwana kwamba alipofanikiwa sana likaanza kujipongeza. Anasema wow, kila kitu hapa kimenyoka, kila kitu kimetiki. Huku anajipongeza, sauti ikaja ambayo haikuwa habari njema, taarifa mbaya. Kaambiwa hivi, mpumbavu wewe.
Anasema kwa nini mzee? Mpumbavu wewe. Mpumbavu wewe. Maana hayo yote unayapanga usiku huu huu wa leo hakutakucha, roho yako itafika mwisho, utakufa. Utakufa. Lakini ana bahati hata ameonywa kwamba atakufa. Wengine hatuonywi. Unalala huamki. Na visa vingi vya watu ambao wamekufa bila kutegemewa angekufa. Unalala huamki na huumwi hata mafua ya pua moja, lakini unaondoka, kifo kimekutaka, kifo kimekutaka, kinakuchukua. Ndio maana wanasema kinachoua sio ugonjwa. Kinachoua si ajali, ni mauti. Mr. Death. Huyu anaitwa kifo ndiye anayeua. Anakuchukua dakika yeyote. Wengine wamekufa wakiwa wameketi hivi kama ulivyoketi wewe. Wamekufa. Wamekaa hivi. Namfahamu kijana mmoja. Niwape tu visa vichache maana navyo vingi. Alikuwa mwimbaji pale Njiro Arusha, wa kwaya, sauti inayotegemewa. Ukisikiliza zile kanda za Njiro, yupo humo ndani. Ameamka asubuhi, kulikuwa na manyunyu, unajua hizo ni nyanda za juu, mashariki kaskazini. Alafu anamwambia mke wake, wana katoto kachanga, anamwambia mke wake, nataka niende mazoezi. Amevaa kimazoezi, lakini manyunyu, mvua zinanyesha nje. Anamwambia mke wake, naona sasa haya manyunyu nayo, haya manyunyu, ngoja basi nisikilize nyimbo hapo. Anaweka nyimbo za kwaya zao, kwaya yao, anazisikiliza, anazisikiliza kwenye kochi, anasikiliza, anasikiliza, anasikiliza. Baadaye mke wake anaangalia saa, ananyonyesha, lakini anaangalia saa, anasema sasa mume wangu huyu mazoezi haendi, kuja kujiandaa aende kazini haji. Anatoka chumbani, anamfuata kwenye kochi, amekaa comfortably vizuri kabisa. Fulani fulani, unajua watu wakiwa bado hawajao na watoto wengi wanaitana kwa majina ya moja kwa moja, kama ni John John, Paulo Paulo, fulani fulani fulani, acha utani, unachelewa kazini. Kadri alivyoita ndivyo ambavyo hapakuwa na majibu. Amekufa kwenye kochi. Mungu ashukuriwe, akiangalia nyimbo. Itakuwa wewe, itakuwa wewe. Kwa hivyo huyu jamaa akaambiwa, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Huwa nawaambia watu kwa sababu na akili timamu, ukiniambia niweke sahihi, hata sasa ninapohubiri kwamba tutaonana kesho, siweki. Maana uwezo wa kuonana kesho si wangu, una mwenyewe aitwaye Mungu. Haleluya. Kwa hivyo akaambiwa mpumbavu wewe. Lakini upumbavu wake ni nini? Kabla hatujaja yule ambaye shamba alikuzaa. Upumbavu wake sio kwa sababu shamba limemea. Upumbavu wake si kwa sababu mavuno yamekubali. Upumbavu wake si kwa sababu lile duka biashara imechanganya. Upumbavu wake si kwa sababu amepandishwa cheo na mshahara umepanda. Huko kote ni shamba kuchanganya, kufanikiwa. Upumbavu wake si kwa sababu yale mabanda ya kuku yamekubali. Upumbavu wake ni kwa sababu hajajitajirisha kwa Mungu. Ndio upumbavu. Kuwa na mali si dhambi, kuwa tajiri sio shida. Kwani utaweka wapi akina Ibrahimu, akina Sulemani, akina Ayubu? Utaweka wapi? Lakini upumbavu unakuja maana hajajitajirisha kwa Mungu. Hajajitajirisha kwa Mungu. Halafu ili ujue kweli alikuwa mpumbavu, hata hilo shamba lilivyokubali, amesahau kwamba yani aliyenyesha mvua ili mimea istawi ni Mungu. Aliyeangazia jua ni Mungu. Aliyefanya mazao yakakomaa ni Mungu. Sasa unajipongezaje wewe? Na hata aliyempa nguvu za kwenda kazini ni Mungu.
Na huyu naye aliyepandishwa cheo, maana ndio shamba lake lililostawi na mshahara umeongezeka, aliyempa nguvu za kwenda kazini ni Mungu. Aliyewafanya waliompandisha cheo wakaona juhudi yake wakampandisha ni Mungu. Huyu naye wa biashara aliyewaleta wateja, nimekupa mfano, ni Mungu. Aliyefanya hao kuku zako wa mayai wakafanikiwa wasife ni Mungu. Aliyefanya kuku zako kama ni wanyama wa kuuza wasife wakaendelea kustawi ni Mungu. Wapi na wapi unajipongeza wewe mtu wa Mtwara? Kwa nini usijitajirishe kwa Mungu? Kadri unavyofanikiwa katika maisha yako, yawe ni ya kilimo, yawe ni ya biashara, yawe ni ya ajira, yawe ni ya hali yoyote ile ya ufugaji, kwa nini usijitajirishe kwa Mungu? Kwa nini usijitajirishe kwa Mungu? Maana anayetoa ni Mungu. Na huenda hata wengine hamkuchangia kwa ajili ya makambi haya. Kisa kulia, mimi sina, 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 sina. Lakini ukisearch sasa hivi, mchungaji mmoja alikuwa anasema siku hizi watu wanatembea na benki kwenye viuno vyao. Watu wana mafedha na siku hizi wamebadilisha, wanaweka kwenye simu. Lakini hawajitajirishi kwa Mungu. Hawajitajirishi kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anakutazama wewe. Mungu anakutazama unayenisikiliza. Mungu anakutazama wewe. Alafu anajiuliza swali, huyu ana hekima au ni mpumbavu? Kwa mwaka mzima amekulinda. Yaani wasogeleza hii. Amekulinda tangu mwaka jana mpaka mwaka huu. Halafu hata hauonyeshi shukrani. Mafanikio yote ulionayo, umekula, umevaa, halafu anasema mimi sio tajiri. Mmoja alisema mimi sina viatu, mwingine akamwambia nafuu wewe una viatu, mwingine hana hata miguu ya kuweka hivyo viatu. Acha kulialia, hicho ulicho nacho umebarikiwa. Ndio maana Yesu hasemi aliye na kanzu tatu ampe mwenzake moja. Anasema mbili tu zinatosha, utoe. Lakini unalia unasema sina, mimi sina, mimi sina. Kwa nini usijitajirishe kwa Mungu wewe?
BWTV, BWTV.